Naitwa Philipo Lulale, ni mwalimu wa masuala mbalimbali ya maisha, mnenaji katika majukwaa mbalimbali, lakini vile vile ni mwandishi wa vitabu. Na leo nataka kushirikisha mada muhimu sana inayoitwa maisha. Maisha sio kitu kigeni, nafikiri ni kitu ambacho nakifahamu sana. Wewe unaishi, mimi naishi, kila mtu anaishi. Kwa hiyo nataka tuingie kidogo kwa undani kuhusu maisha. Maisha ni nini kwanza? Maisha ni kipindi kati ya kuzaliwa na kufa. Kile kipindi ambacho ulizaliwa na kipindi ambacho utakacho kufa. Hapo katikati ndio kitu kinaitwa maisha. Lakini maisha sio tu hiyo, sio tu huo muda ambao utaishi. Maisha ni zaidi ya hapo. Maisha ni zile shughuli muhimu ambazo utafanya katika maisha yako yote. Ziko shughuli ambazo utafanya na hata utakapokuwa labda umeshapita katika maisha haya, zitaendelea kuishi, zitaendelea kukutambulisha. Nadhani umewahi kusikia watu wanasema amekufa lakini bado anaishi. Naweza kutoa mifano. Mtu kama hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere, yeye bado anaishi, anaongea na sisi kupitia video na kazi mbalimbali, lakini vile vile anaongea na sisi kupitia vitabu ambavyo aliandika wakati wa uhai wake. Kwa hiyo katika kipindi cha maisha lazima kuwepo na shughuli fulani ambazo mtu amefanya. Hakuna maisha kabla ya kuzaliwa na hakuna maisha baada ya kuzaliwa. Ninazungumzia mambo ya duniani, maisha duniani. Sizungumzii mambo ya kiimani, msije mkanihukumu kwa habari ya mambo ya imani. Unaanza kuishi utakapozaliwa na mwisho wako ni kufa. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema maisha yana mwanzo, kama inavyokuwa bidhaa ina mwanzo wa kutengenezwa na mwanzo na mwisho wa ku-expire. Ku-expire ni kufa, lakini umetengenezwa mwanzo wako ni ile muda ambao umezaliwa. Ni muhimu sana kujua kwamba maisha ya binadamu yamegawanyika katika vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza ni utoto, ambacho hakikuhusu sana wewe kwa sababu hakuna unachofahamu. Lakini kipindi cha pili ni ujana. Hiki ndio kipindi ambacho kinamhusu sana mwanadamu. Vijana ni wenye nguvu na wana uwezo wa kufanya mambo mengi ambayo hautaweza kufanya ukiwa mtoto wala ukiwa mzee. Lakini kuna kipindi cha uzee, Mungu akikujalia sasa kufikia huo uzee. Maisha ni zawadi. Kuna mtu mwingine amepewa umri, ameishi mpaka uzee. Kuna mwingine ameishi mpaka ujana akaondoka. Kuna mwingine ameishi tu akachungulia dakika chache akaondoka. Kwa hiyo kama umepewa nafasi ya kuendelea kuishi sasa unahesabu miaka, unapaswa kumshukuru Mungu. Hatuwezi kuzungumza maisha bila muda. Na umri unapimwa na muda. Ndio maana unasikia ana mwaka mmoja, ana miaka miwili, ana miaka 20, 30, 50, 70. Maana yake ni ule muda. Tunaanza kuhesabu maisha kwa sekunde, dakika, saa, siku, mwezi, mpaka tunafikisha sasa kuhesabu miaka. Kwa hiyo unapozungumzia maisha maana yake unazungumzia muda. Watu wengi wanaamini kwamba muda ni kitu ambacho kinapita, lakini kwa kweli wanaopita ni sisi, muda haupiti. Muda upo muda wote. Tuliukuta na tutauacha ukiendelea kuwepo, ila sisi ndio tunapita. Hata ukiangalia ule mchakato wa sisi makuzi yetu, unaona ulikuwa mtoto, alafu umekuwa kijana na umefika mahali sasa wewe ni mtu mzima. Sisi ndio tunapita. Na kwa sababu tunapita, maana yake ni kwamba muda wetu unapimwa. Kwa hiyo muda wetu kwa sababu unapimwa, tunapaswa kuwa waangalifu sana katika huo muda wetu. Kuna vitu vichache ambavyo nataka nikushirikishe, mambo kama matatu, ili uweze kuishi vizuri. Tunahitaji kuishi vizuri hapa duniani ili tutakapokuwa tumetoka, maisha yetu tusife kabisa. Kumbuka kuna watu ambao wanakufa kabisa. Yaani siku akifa anasahaulika kabisa, hakuna mtu atakayemkumbuka. Yaani aliishi kama mnyama. Hakuna chochote ambacho amefanya labda kuathiri maisha ya mtu mwingine au maisha ya dunia aliyokuwa anaishi au jamii inayomzunguka. Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambavyo kwa leo nataka nikushirikishe, vinavyoweza kukusaidia kuishi vizuri, kuishi kwa manufaa, maisha chanya. Kitu cha kwanza ni kutambua kusudi la kuwepo kwako katika maisha. Ni muhimu sana kutambua kusudi la kuwepo kwako duniani. Kumbuka Mungu hakukuumba ili uweze tu kuishi. Hapana. Mungu alikuumba na kuna muda ameweka maalumu ili uweze kutimiza kusudi ambalo ameweka ndani mwako. Kila mtu aliyepo hapa duniani kuna kitu kikuu ndani mwake, kuna mbegu Mungu ameweka ndani mwake. Na hiyo mbegu si kwa ajili ya yeye peke yake. Hiyo mbegu ni kwa ajili ya kumnufaisha yeye, lakini si kwa ajili sana kumnufaisha yeye, kunufaisha watu wengine. Ndio maana Mungu ameweka hicho kitu. Kama ambavyo hatufanani sura, hatufanani kwa namna yoyote, Na vile vile ndivyo ambavyo vile vitu Mungu ameweka, makusudi Mungu aliyoweka ndani mwetu ni tofauti kabisa na watu wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kusudi. Kusudi litakusaidia sana ili uweze kupishana na mambo mengi ambayo hayasaidii kujenga au kukusaidia kuishi kusudi la kuwepo kwako. Kitu cha pili, baada ya kutambua kusudi la kuwepo kwako duniani, sasa unapaswa uliishi kusudi la kuwepo kwako duniani. Umeshajua mimi Mungu ameniweka hapa duniani nifanye nini. Sasa kiishi hicho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwako. Kifanye ili uweze kugusa maisha ya watu wengine. Uongeze thamani kwenye jamii ambayo unaishi na uongeze thamani kwa watu wanaokuzunguka. Uwe ni mtu wa kuongeza thamani kwenye maisha ya watu wengine ukiishi kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Ni muhimu sana kwa sababu itakusaidia sana sasa kuweza kuepuka kufanya kila kitu. Kumbuka sisi tumeumbwa ufanye kusudi lako, na hilo kusudi ndio linakusaidia sasa hata kuwa na mwelekeo katika maisha yako, uende katika mwelekeo wa namna gani. Na hii ni muhimu sana kwa sababu kutambua tu kwamba mimi kusudi la kuwepo kwangu hapa duniani ni mwalimu, alafu ukakaa bila kuamua kufanya, hakuna chochote ambacho utaweza kubadilisha hapa duniani. Wote ambao naona wamefanya mabadiliko makubwa katika dunia hii, wameiathiri dunia, ni wale ambao walitambua na wakaanza kuishi kusudi lao la kuwepo hapa duniani. Sizungumzii ukamilifu, nazungumzia kuanza kuliishi. Haijalishi unaanza kwa namna gani, lakini kadri utakavyoendelea kufanya, unaendelea kujiboresha na unaendelea kugusa maisha ya watu, huku ukiendelea kujifunza namna kuongeza thamani kwenye maisha ya watu wengine. Ni muhimu sana. Haitoshi tu kufahamu kusudi la kuwepo kwako duniani bila kuliishi kusudi la kuwepo kwako duniani. Hicho ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu sasa, gusa maisha ya watu wengine. Maisha yako yawe na athari kwenye maisha ya watu wengine. Kumbuka wewe upo na hii dunia unaona ina thamani kwa sababu wapo watu ambao wanakuzunguka. Watu wana mahitaji mbalimbali katika hii dunia, katika jamii unayoishi. Pengine kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako kitasaidia kuweza kuboresha maisha ya watu wengine, kuongeza thamani kwenye maisha yao, ili maisha yao yaweze kuwa ni bora zaidi kuliko walivyokuwa kabla hujaanza kugusa maisha ya watu wengine. Hudumia watu na utaona hicho kitu kinalipa. Watu wataanza kukutafuta, watu wataanza kukufuata kwa sababu kuna kitu cha msingi ambacho umeng'ang'ania, unaishi kusudi lako la kuwepo kwako duniani, unafundisha vyovyote vile unavyofanya, lakini unaliishi kusudi lako kwa kugusa maisha ya watu wengine. Ukianza kufanya hivi hautatafuta watu, watu wataanza kukufuata kwa sababu wakija kwako wanafuata thamani. Kwa hiyo nimalizie tu kusema kwamba maisha ni fursa muhimu ya muda na sio fursa ya kudumu. Tuko hapa duniani kwa muda, hatuko kwa muda wote. Haijalishi hata kama utaishi miaka 100, ni muda, ni msimu. Na huo msimu ukipita, sitamani upite alafu ukiwa hakuna kitu ambacho watu wanaweza wakaangalia huku nyuma. Ifike mahali siku ambapo Mungu ataamua kukutwaa, Mungu ataamua kunitwaa, kuwe na kitu ambacho watu wanaweza wakaangalia wakasema, fulani kwa kweli aliacha, alifanya kazi kubwa. Kuna mtu mmoja anaitwa, ni marehemu sasa, Dr. Myles Munroe. Yeye alifanya kazi kubwa sana kufundisha maarifa. Yeye alikuwa ni mchungaji, lakini vile vile alikuwa ni mnenaji, mhamasishaji, mfundishaji, mwalimu mzuri sana. Amekufa akiwa na miaka 60, lakini miaka hiyo 60 yani watu wanasema yeye alikuwa amemaliza, hakuna alichokuwa ameacha, kwa sababu tangu akiwa kijana mdogo wa miaka 16 alitambua kusudi la kuwepo kwake duniani na hajawahi kubadilika. Alikuwa analiishi hilo kusudi la kuwepo kwake duniani na akaliishi na akagusa maisha ya watu wengi. Na mpaka sasa hivi kazi zake zinaendelea kugusa maisha ya watu. Anaendelea kufundisha watu hata kama amekufa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nitaka kushirikiana na wewe leo kuhusu haswa maisha. Maisha yetu yana maana sana, lakini maisha sio kitu cha kudumu, ni kitu kinapita. Tunahitaji kujua kusudi la kuwepo kwetu duniani ili tuishi maisha ya faida, lakini haitoshi tu kujua kusudi la kuwepo kwako duniani, ishi hilo kusudi sasa la kuwepo duniani. Unatoka kwenye nadharia unaweka kwenye vitendo. Lakini jambo la tatu, gusa maisha ya watu wengine kupitia kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Ukitaka kujifunza zaidi kuhusu mambo ambayo tunafanya, unaweza kutembelea website yetu ambayo inajulikana kwa anwani ya www.maishanifursa.net, www.maishanifursa.net.
Hapo kuna kazi nyingi ambazo tunafanya, utatoa maoni na utajifunza mengi. Asanteni.